Katika swala la suicide, wanaume wanakufa wengi. Kuna baadhi ya magonjwa ya afya ya akili ambao wanaume wapo wengi kuliko wanawake. Mathalan, ukiangalia wanawake wapo wengi katika depression. Lakini wanaume hawapo wengi katika depression kulingana na takwimu, kwa sababu kwanza kuna uwezekano kwamba wana depression ila kwamba hawajitokelezi.
Wanaume si wengi Naam. Yawezekana.
Umeelewa eh? Hawajitokezi kuweza kuelewa kwamba kuna tatizo. Pili, hawalizungumzii kuonekana kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo kwa mwanamke linapomsibu jambo inakuwa ni uwepesi kwake zaidi kulizungumza.
Kulizungumza. Naam.
Lakini kulingana na mwanamume anaona kwamba hii itakuwa ni fedheha. Mimi nitasimamaje mbele ya familia yangu nizungumzie mbali na watu, familia yangu, yani watu wanaangalia kwamba huyu ndio kigogo, huyu ndio ameingia.
Watu nzima.
Lakini sasa yeye aseme kwamba mimi leo nimelemewa, siwezi. Anaonekana kwamba huyu ni dhaifu, yuko weak.
Yuko weak, yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba katika zile takwimu zinamuonesha kwamba huyu mwanamume ni kwamba hajitokelezi yeye kama mwanamke.
Lakini ile tatizo la mdhuru yeye
Lakini ukiangalia katika suicide, wanaume wako wengi zaidi kuliko wanawake wanaokufa through suicide. Ukiangalia swala la madawa ya kulevya, wanaume ni wengi kuliko wanawake.
kushinda wanawake, kweli kabisa.